Mimi nataka niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu tangu kuchukua, yani kuanza kwa shughuli ya uchukuaji fomu, urejeshaji fomu, tumekwenda kwenye usaili mpaka kuanza kampeni na kumalizika kwa kampeni naamini jana usiku. Kwa upande wangu mimi naona mambo yamekwenda kwa uzuri na kwa usalama. Matokeo mimi hayatonipa tabu wala hayatonipa kigugumizi kwa vile atakavyokuja, kwa sababu kilichokuwa kikubwa nataka niseme kuwa nitaendelea kuwa mwanamichezo na nitaendelea katika shughuli za michezo, na kama sikushinda mimi, nataka niseme yoyote yule ambaye atashinda akiwa tayari anahitaji msaada wangu, taaluma yangu, uzoefu na uwezo wangu, mimi niko tayari kusaidiana naye. Lakini pia na mimi kama ndio nitaibuka mshindi, basi pia nawaomba wagombea wenzangu wawe tayari tushirikiane.
Ni takriban wiki mbili zilizopita tumeingia katika mchakato huu wa uchukuaji wa fomu na urejeshaji, na kikafikia kipindi cha kampeni ya wiki iliyopita mpaka usiku wa jana kampeni zimekamilika, na leo hii tuko katika uchaguzi. Mimi kwa upande wangu napenda niseme tu kwamba kuanzia pale ambapo kuwa zoezi zima lilianzia, basi naona liko sawa, ila tu palipo na kura mmoja lazima atokee kuwa mshindi. Atakayeshinda yote mimi nashirikiana naye, na in case ikitokea kwangu mimi, basi hawa ndio watakuwa kama kamati yangu ya ushauri.
Hadi sasa mchakato nimeuona umekwenda vizuri kabisa, unaridhisha. Wagombea wote tumefanya kampeni za kistaarabu kabisa, tumefanya kampeni ambazo ni nzuri kabisa, ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba sote tuna malengo mazuri kwa chama cha mpira. Kwa hivyo tuko pamoja na naamini kwamba uchaguzi huu utakuwa mzuri kabisa, na pindipo basi matokeo yoyote yatakayotoka, basi mimi niko radhi na nitayakubali.
Mpaka sasa mchakato umeenda vizuri na leo tuko katika siku ya uchaguzi, lakini kama unavyofahamu kwamba katika uchaguzi kuna kushinda na kushindwa, lakini katika hili mshindi ni mpira wa Zanzibar. Kwamba mimi katika hili ni kwamba nitakuwepo katika kusaidiana katika kuendeleza mpira huu kwa yote ambaye atakuwa amefanikiwa katika huu mchakato ambao tunaendelea nao. Asante sana.